Na waziri wa fedha John Mbadi ameonya mipango ya malipo ya uzeeni dhidi ya matumizi yasiyofaa ya fedha za wanachama na kujihusisha na uwekezaji mbaya, hali ambayo inasababisha ubadhirifu wa michango ya wanachama. Mbadi anasema kuwa hatua kama hizo potofu pamoja na ufisadi zimehujumu mifumo kadhaa na hivyo kuathiri maisha ya baadaye ya wanachama ambao wametumia miaka mingi kuweka akiba zao kwa matumizi ya uzeeni.
Siku ya Jumatano iliadhimisha mkutano mkuu wa tatu wa kila mwaka wa hazina ya malipo ya kustaafu kwa watumishi wa umma ulioandaliwa katika jumba la mikutano ya kimataifa KICC. Hazina hiyo ambayo imekuwa ikihudumu tangu mwaka 2021 ikiwa na wanachama 442,929 ilinakili ongezeko la thamani yake kutoka shilingi bilioni 84.74 katika mwaka uliopita hadi shilingi bilioni 100.